Hauna uhai ndani yake. Na ukiendelea zaidi anatuambia kwamba wanaozitumainia hizo sanamu watafanana nazo, wanaozitegemea wanafanana nazo. Ndio maana anatuambia tusizitegemee, tugeuke, tuliweke tumaini letu kwake ili tusifanane na hizo sanamu. Nikawa najiuliza ni kwa namna gani mtu anaweza akafanana na sanamu. Na nikawa naendelea kupata ufunuo kulingana na somo lilikuwa linaendelea hapa kwenye mdahalo, ni kwa habari tu ya kugeuka. Tunaambiwa tugeuke, wanawake tugeuke, tugeuke, tugeuke ili Bwana aweze kutuhudumia, ili Bwana aweze kusema na maisha yetu. Kumbe tunapovaa kama wana wa dunia tunafanana nao. Tunapozungumza kama wana wa dunia tunafanana nao. Na hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu sio mpaka tutengeneze kinyago tukiweke mahali hapa, la hasha. Bali hata vile tunavyoenenda, hata vile tunavyofanya kinyume na Mungu wetu, hivyo vimechukua nafasi ya kwanza kuliko Mungu wetu, vimekwisha kuwa ibada za sanamu. Yamkini ni biashara, zinaweza zikawa ibada za sanamu na isitoe matokeo, ukabaki kufanana nayo. Na unafanana nayo kwa sababu rohoni kunakuwa hakuna kitu tena, hakuna kitu cha kimungu tena ndani yako. Yule utu wa ndani ambao unatakiwa ushibishwe na kuimarishwa katika Kristo Yesu, unakuwa huna kitu, unakuwa ni mkavu. Kwa hiyo umekuwa umefanana nazo, unafanana na hizo ibada za sanamu. Sasa mchana wa leo Bwana anatuambia tugeuke. Geuka ili upate kufanana naye. Kwamba unapogeuka na kumtumainia yeye, unafanana na Bwana Yesu kikamilifu. Utafanana kutembea, utafanana kauli zako, utafanana naye kuvaa, kila kitu kitafanana naye. Kila kitu kitamsema Kristo Yesu kwa mtu aliyekubali kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tugeuke wapendwa, tugeuke, tumwangalie Bwana. Tusitegemee miungu ambaye haisemi, miungu ambaye haitoi matokeo, miungu ambaye haitoi majibu, miungu ambaye haileti faida yoyote. Tusiangalie, tumwangalie Bwana ambaye Bwana ndiye tumaini letu, na tukigeuka kikamilifu anatubadilisha kikamilifu kama vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nikimsoma pia Gideoni katika maandiko haya, nikawa nasema kugeuka, kugeuka. Na waangalie wana wa Israeli jinsi walivyokuwa wanageuka. Wanageuka, wanarudi dhambini. Wanageuka, wanarudi dhambini. Wakati mwingine na mimi nikaanza kuwalaumu, nikasema watu hawa wameyaona matendo makuu ya Mungu, lakini bado wanageuka, alafu tena wanarudi kwenye uchafu. Nikasema kwa kweli hata kama ni mimi ni Mungu nisingewavumilia. Lakini baadaye nikaona hapana, nikawa najifunza kitu. Hata wewe ungekuwa mwana wa Israeli yamkini ungefanya hivi, yamkini ungeenenda hivi, yamkini ungelaumu. Mara ngapi umepita kwenye changamoto ukalaumu? Mara ngapi umefanya vibaya na kusahau tuliyemgeukia kwamba ana njia ya kutuvusha. Kwa hiyo hao watu wanaenda vizuri, lakini baadaye tena wanageuka, wanamkimbilia mtumishi wa Mungu Musa, wanamkimbilia Musa ili Musa aweze kutoa upatanisho kati yao na Mungu ili waweze kuwa salama. Mara ngapi umepewa maelekezo na Mungu? Mara ngapi umepewa maagizo na Mungu yatendee kazi, ukaacha kuyatendea kazi, magumu yakatokea ukakimbilia kwa Musa. Kwa kweli Musa alikuwa na kazi ngumu. Ndio maana ukiwauliza wengine hapa unakwambia mimi uchungaji sitaki, kuna washirika nitaweza nitawatandika. Sasa hao unaotaka kuwatandika, Bwana anataka waione mbingu. Sasa hao wanamwendea Musa kila mara kila mara. Na ndivyo ilivyo kwa kanisa la leo. Tunapewa maelekezo, tunapewa maagizo, tunakataa kuyatendea kazi. Hata mimi ni mtu mzima, ananiambia nilikuwa ni mimi sioni. Hata mimi nina ufahamu, hata mimi ninajua Biblia vizuri, lakini magumu yanapotokea unarudi kwa huyo aliyekupa maelekezo, unaanza kumsumbua tena. Kwa sababu ya mioyo yetu imekuwa migumu, mioyo yetu imeshindwa kugeuka.
Kikamilifu kumwelekea Bwana. Kwa hiyo tunarudi kwenye matope, tunaogelea, tunaogelea, tukiogelea, tukimaliza tunaona yanatuletea mambo mabaya, tunakimbilia tena kwenye msaada. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli na ndivyo ilivyokuwa kwetu. Tunabaki katika hali ya kudumaa, hali ya kudumaa, kwa sababu maelekezo yale tunayoyapewa hatuyatendei kazi vizuri. Lakini mchana wa leo, hebu kubali kuyatendea kazi maelekezo, ili huko kugeuka kwako kuwe thabiti mbele za Mungu, ili shetani asiweze kukupata na usiweze kumpa mpenyo, ili akusaidie Mungu kuwa thabiti katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakafanya mabaya. Ninapomsoma Gideoni kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6, ninaona hao watu wanakimbia kwa sababu ya hofu ya Wamidiani. Wanakimbia ili kujiponya, wanakimbia ili wawe salama, wanajikimbia ili kujihifadhi. Lakini malaika wa Bwana anasema na Gideoni kwa habari ya hao wana wa Israeli ili kuwaokoa, ili kuwatoa katika hali ambayo ni mbaya. Sasa Bwana amekwisha kusema na Gideoni. Gideoni naye anatilia mashaka. Bwana amemwambia geuka, naye anatilia mashaka. Anamwambia kama ni wewe Bwana nisubiri hapo. Anafanya jambo fulani, anamwambia, anasema, kumbe ni Bwana. Ole wangu mimi nimemwona malaika, nitaishi kweli? Bwana anamwambia usiogope, nenda na uwezo huo huo. Anamwambia yeye ni shujaa. Gideoni anajiuliza, kama mimi ni shujaa ningejificha. Shujaa anapepetea ngano shinikizoni, shujaa ninajificha. Kama uko pamoja nasi, kwa nini haya mabaya yametupata? Kama uko pamoja nami, kwa nini haya magumu yamenipata? Kama upo pamoja nami, kwa nini huu ugonjwa unanisumbua? Kama upo pamoja nami, kwa nini hili tatizo linanisumbua? Halafu unaniambia mimi shujaa. Ushujaa uko wapi hapo? Bwana anaendelea kuzungumza naye. Gideoni anachukua hatua, anaamua kuyatendea kazi yale Mungu aliyemwambia. Tunaona anaitengeneza madhabahu, anachukua ng'ombe, anamchinja, anatengeneza madhabahu. Pamoja na kwamba Gideoni aligeuka, lakini bado nikaona Gideoni amegeuka, lakini bado ana wasiwasi. Ana wasiwasi. Nikienda mchana nikaiangamize hii miungu, watanikamata, wataniangamiza. Wangali Bwana ana njia. Hata angemwambia Bwana nitakwenda mchana nikaiangamize hii miungu, Bwana angekuwa pamoja naye. Lakini kwa sababu ya hofu ya nyumba ya baba yake, akaenda usiku kuiangamiza miungu ile. Akaenda kuiangamiza mabahali, akaenda kuiteketeza usiku ule. Na walipoamka asubuhi wanakuta Baali hayupo, ameteketezwa. Wanajiuliza ni nani huyu? Wakagundua ni Gideoni. Wakamwambia Yoashi mwanao, mlete tumwangamize, anapaswa kuuawa, anapaswa kuteketea kwa sababu ameharibu miungu yetu, ameiteketeza. Baba yake anasema, tata lini mtamtetea Baali? Kama yeye ni Mungu na ajitetee. Kama yeye ni Mungu na asimame na ajitetee. Mungu asiyeona, Mungu asiyesikia, Mungu asiyeweza kujitetea ni wa nini? Kwa hiyo Baali akashindwa kujitetea na wafuasi wake wakashindwa. Kwa sababu ya mtu mmoja aliyeamua kugeuka, badiliko la kweli likatokea kwa sababu yule Mungu ameshindwa kujitetea. Ufalme ukabadilika, mabadiliko yakatokea kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni Gideoni. Yamkini wewe asubuhi ya leo kuna mambo unayaogopa, kuna mambo ni tishio katika maisha yako, lakini unapoanza kuchukua hatua na kumwambia Mungu ni kwa namna gani nifanye, yamkini ni usiku wa manane, yamkini ni majira gani, lakini ukafanya kwa maagizo ya Bwana, kuna badiliko litatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini ni maombi. Unaona tishio kuja maombi usiku. Niende usiku maombi, siku hizi watu wanauawa yamkini mtaani kwangu. Siku hizi kuna vibaka. Nitafanyaje? Gideoni aliona hiyo hofu.
Gideoni aliliona hilo tishio ya kwamba nikienda mchana itakuwaje, ya kwamba nikienda mchana nini kitatokea, lakini akawa na mbinu mbadala, akahakikisha anaiangamiza ile miungu ili Mungu wa kweli apate nafasi. Yamkini sasa na wewe mwambie Mungu akuambie ni kwa namna gani unaweza kushinda lile ambalo ni tishio katika maisha yako. Ni kweli nimeshindwa kuja maombi asubuhi. Je, una muda mwingine na Mungu? Una muda mwingine na Mungu? Nimeshindwa kwenda maombi asubuhi. Je, ninapobaki nyumbani ninaamkaga nikaomba? Ninaamkaga nikaomba au usingizi umekwisha kuwa Mungu mtu? Maana tunaambiwa tusilale kama wengine wanavyolala. Tusilale kama wengine wanavyolala. Kwa sababu kwa kulala kama wengine wanavyolala, mabadiliko ya kiroho hayataonekana. Mabadiliko ya kiroho hayatatokea. Ukiona mtu ametenda miujiza, kuna namna hakulala kama wengine walivyolala. Kuna namna alikubali kuamka. Kuna namna alikubali kugeuka. Gideoni amekubali kugeuka, amekwenda usiku na mabadiliko yakatokea. Yamkini wewe umekataa kugeuka kwa sababu ya hofu ya tishio la giza, ukashindwa kugeuka, lakini mbinu mbadala unayo. Mbinu mbadala unayo kama Gideoni. Una mbinu mbadala. Una mbinu mbadala ambayo inakusaidia kushinda. Nitatenga wakati wangu na Mungu. Yamkini nimeshindwa kuja pale kanisani muda ule wa maombi asubuhi, lakini lazima siku isipite bila kuwa na wakati na Bwana. Siku isipite bila kuwa na wakati na Bwana. Kama Gideoni alipata mbinu mbadala, mimi ni nani nisiwe na mbinu mbadala ili Mungu anitumie? Mimi ni nani nisiwe na mbinu mbadala? Nimeufanya usingizi kuwa ibada ya sanamu. Nimefanya mambo yangu kuwa ibada ya sanamu. Na yakienda vibaya ninajua kuyashughulikia, lakini ya Mungu yakienda vibaya sihangaiki wala sipati uchungu, wala siumii, wala sitikisiki, wala siteseki. Lakini mchana wa leo tunaambiwa tugeuke, kwa sababu Bwana ana njia tusiyoijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tugeuke, Bwana ana njia usiyoijua. Bwana anakusudia mema katika maisha yako pale tu utakapogeuka, pale tu utakapofanya maamuzi ya kugeuka. Kwa hiyo tugeuke wapendwa, tugeuke Bwana, tugeuke kwa Bwana, maana miungu hii mingine nayo inasarenda kwa Mungu aliye hai. Kwake haina nafasi, kwake haisemi kitu, kwake haimuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua haimuwezi, nimesoma maandiko, nimeangalia kitabu cha Samueli, nikaona walipolipeleka sanduku la Bwana kwenye nyumba ya Dagoni, Dagoni alianguka akasujudu. Dagoni alianguka akasujudu. Waliporudi wakakuta Dagoni ameanguka amesujudu, wakamsimamisha tena, wanaitetea miungu yao, wakaitetea tena na kuisimamisha. Waliporudi tena wakakuta Dagoni ameanguka amesujudu mbele za Bwana. Ni kwa sababu hii miungu mingine tukiiweka na Mungu wetu aliye hai, Mungu wetu lazima achukue namba moja, na wala hakuna mwingine na wala hakuna mbadala. Mungu wetu anajitetea mwenyewe, hataki mtu amtetee, anajitetea mwenyewe kwa sababu anajiweza, anajimudu, anaweza kujitetea. Kwa hiyo alijitetea, Dagoni akaanguka, Dagoni akasujudu. Kwa hiyo matatizo yetu yanatakiwa yasujudu mbele za Bwana, yamwangalie Bwana, yamwangukie Bwana mahali ambapo kuna msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamwangukie Bwana, yamwangalie Bwana mahali ambapo pana msaada. Kwa maneno yale ya kuhani wa Mungu katika madhabahu yake, tukiyaishi, tukiyatendea kazi, yatatendeka katika maisha yetu, kwa sababu tumekubali kugeuka na kuambatana na madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Madhabahu ya mahali hapa ni madhabahu iliyo hai. Neno linalotoka kwenye madhabahu hii ni neno lililo hai. Tukiamua kugeuka na kuliishi, lazima badiliko la kweli litatokea. Yamkini mwingine hapo anasema, anamtetea mchungaji si mume wake. Acha nimtetee, si ukweli unaonekana? Si ukweli huo unaonekana? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli huo unaonekana.
Kwa hiyo lazima tuuseme ukweli kwamba maneno ya madhabahu hii tukiyaishi, mgeuko wetu hautakuwa na hasara. Mimi mwenyewe nimeona, mimi mwenyewe nimeyaona, mimi mwenyewe ni dhahiri nimeyaishi, mimi mwenyewe nimeshuhudia ya kwamba tunapofuata maelekezo ya mahali hapa hakika tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano mdogo tu. Mwaka jana wakati niliumwa sana, nikakumbuka yale maneno mchungaji anasema, sitazika mtu hapa, siziki, sitazika. Na kwa sababu maandiko hayo na neno hilo limekwisha kutamkwa kwenye madhabahu, mimi nikalishikilia. Haijalishi ninaona kifo, haijalishi nina hali ngumu, lakini kwa neno la Bwana, kwa neno la kuhani wa Bwana, hatutakufa bali tutaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pale nilipoona kama mauti inakuja, nilirudi kwa Bwana na kumkumbusha habari ya madhabahu yake imetamka nini kwa habari yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rahisi kusema anasemaje huyu? Kwa sababu hujawahi kupita. Lakini ukiwahi kupita, maneno haya yanaishi. Maneno haya ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wakati nina hali mbaya zaidi. Nina hali mbaya zaidi. Na wakati mtu anapopita kwenye magumu, kuna wakati mwingine anakuwa kwenye hali mbaya zaidi hata kiufahamu. Naona kufa. Yamkini umeshawahi kupita mahali unaona kabisa hapa ni mauti. Hapa ni mauti, unaona kufa kabisa. Unaona kufa kabisa. Siku moja nilikuwa na Yasinta pale nyumbani, anaona mauti alafu hakuna watu, akasema siwezi kuondoka mahali hapa kwa sababu huyu mtu akifa huyu mtoto anabaki na nani? Alikuja kuniambia baada ya kupona. Sasa siku moja mimi nimeiona mauti. Nikajikokota nikatoka nje. Nilipotoka nje nikaliangalia lile gari nikasema, ndo nakufa mimi hivyo. Yaani najiongelesha, naliangalia gari, ndo nakufa mimi hivyo. Alafu sasa ile VX ya mchungaji pale ndo jeneza nimeshaliumba, nimeshaliweka pale nyuma. Ndo limekaa pale linaenda Arusha. Na kwa vyovyote nikawa najijibu, mtu atakayepewa aendeshe hapa ni Mgayuki. Kwa sababu Mgayuki mimi namjua ana utaalamu wa safari pia za mbali. Wapo wengine lakini mimi nafahamu sana Mgayuki. Kwa hiyo nimekwisha kumuona Mgayuki amekaa kwenye steering, nimekwisha kuliona jeneza lipo kwenye gari, mzigo uko ndani ya jeneza na kuna watu wengine huko. Alafu mchungaji amepanda zake ndege. Anasubiria kule akapokee mzigo wake. Ninaiona mauti. Hali ni mbaya. Niliporudi mlangoni nikasikia kubadilisha mtazamo. Nikasema, hivi wewe unakufa utajizika mwenyewe? Mchungaji alisemaje? Mchungaji alisemaje? Aziki mtu, utazikwa na nani? Utajizika mwenyewe. Utajizika mwenyewe. Nikabadilisha mtazamo, nikageuka, nikamwangalia Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Nikaamua kugeuka, nikasema sitakufa, nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Bwana. Kile alichonitendea ndicho nitakachokiishi. Nikageuka. Nikageuka. Mpendwa, huwezi kujua hali niliyokuwa nakutana nayo. Nikikuhadithia hivi unaweza kuona kawaida, lakini kwa kweli ilikuwa ni very terrible. Yaani ni hali ngumu. Nikageuka. Nilipofika mlangoni nikamwambia Mungu, ninakuomba wanawake waliopo kanisani hata watakapopitia kipindi kama hiki cha ujauzito, asiwepo hata mmoja atakayepitia hali niliyowahi kuipitia. Kwa sababu kwa hali niliyoipitia nina uhakika kuna jambo baya litatokea. Nikamwambia Mungu, epusha asiwepo mwana Penueli atakayepitia hali niliyopitia. Kwa sababu kuna kitu ambacho nimekiona, maumivu nimeyaona, ninayajua. Kwa hiyo nimeamua sasa kukusudia kugeuka kumwangalia Bwana, kugeuka kumtazama Bwana, ili Bwana aweze kunitetea, ili Bwana aweze kuwa pamoja nami. Hata wakati mwingine ilibadilika hali asubuhi na mapema. Wakati nipo na mchungaji hali ikabadilika tena.
Nikamwambia nasikia kutapika. Akaniambia ngoja nikuletee ndoo. Nikaleta iko kitenge tu karibu hapo, nikatapika, dadi nikuletee ndoo. Hali ikabadilika, nikashindwa kuzungumza. Kama vile mtu anakata roho, anaenda hivi anaenda hivi, amenishikilia tu, siwezi kuongea. Yeye anaomba, siwezi kuongea. Lakini ndani yangu ninasema sifi. Ndani yangu ninasema sifi. Baada ya kuweza kutamka, nilimwambia usiwe na wasiwasi, sifi. Sifi, mimi niko vizuri, sifi tena. Sifi, niko salama. Je, unapopata magumu unatamkaga nini? Kwa sababu tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Unamwambiaga Mungu nini? Au ndo unaita mama yangu? Mama yangu. Wa nini mama? Yuko hapo? Mama yangu. Mama wa nini? Atakuja kusaidia. Hivi vipi mimi ningeita mama? Hivi vipi mimi ningeita mama? Yuko Arusha. Na wakati naumwa alikuwepo. Nikamwambia mama, unaweza kubaki hata na mimi kidogo kwa sababu unaona hali yangu ni mbaya. Akaniambia wewe uko na mume wako, ngoja mimi niende kwangu. Unaumwa ndio, uko na mume wako, mimi wa kwangu nani anamhudumia? Baki na mume wako. Na anaona hali ilivyo. Ninaumwa. Nikasema yuko sawa, yuko sawa. Aende tu kwa mume wake. Nikasema kwa nini simuombe mume wake amwache huyu mke wake hapa anihudumie? Akili kaniambia hivi wewe ni mjinga eh? Mtu amekwambia anaenda kwa mume wake, unamshawishi tena mume wake abaki akuhudumie? Mwache aende. Mwache aende, kwa sababu hata akiwepo, kama sijakusudia kugeuka na kumwangalia Bwana, hawezi kuwa msaada kwangu. Hawezi kuwa msaada kwangu. Hawezi. Kwa sababu kama ni kula atanihamasishaje? Kwa sababu mimi nilikuwa napenda bokoboko lichemshwe nimeze bila kutafuna. Nataka kitu ambacho nitameza, sio kutafuna. Kwa sababu hata kula ni shida, nataka nimeze. Sasa nimwache atanisaidia kutafuna ndo nikimeze? Aende kwa mume wake. Mimi nipo na wakwangu. Natakiwa nigeuke nimwangalie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo sijui unapitia hali gani. Sijui unapitia changamoto gani. Sijui umekata tamaa kwa kiwango gani au kwa kiasi gani. Lakini kusudia kugeuka umwangalie Bwana, kwa sababu yeye ndiye njia pekee ya kukusaidia, na hakuna msaada mwingine zaidi ya Mungu. Hakuna tegemeo lingine zaidi ya Mungu. Wanadamu watakutia moyo, ni kweli, hata mimi walinitia moyo. Walinitia moyo na walinisaidia sana, na washukuru. Lakini kwa habari ya kugeuka ni wewe na Mungu. Kwa habari ya kugeuka inakutegemea wewe. Uzito wa mzigo unaujua wewe. Uzito wa mzigo hata ukinieleza mimi sitafili ule uzito wa mzigo ulioko nao. Nitakuonea huruma kwa masaa machache itaisha. Lakini wewe unayeujua uzito, kusudia kikamilifu kugeuka, umwangalie Bwana, yeye ndiye msaada wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukubali kugeuka kikamilifu ili Bwana awe pamoja na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tugeuka? Yeye ni muumbaji, anafurahia wokovu wa watu wake. Yeye ni muumbaji, anafurahia wokovu wa watu wake. Kama Mungu anafurahia wokovu wetu, ujue shetani anachukia. Shetani afurahii. Kwa hiyo tunapogeuka lazima tujue kwamba anafurahia wokovu wetu na tugeuke kikamilifu. Kwa sababu kuna ambaye afurahii. Mshtaki wetu yuko macho wakati wote kutushtaki. Mshtaki wetu yuko macho wakati wote kutuibia vile vitu vya kimungu. Kwa hiyo tuhakikishe tunaving'ang'ania kisawasawa ili visiweze kuchukuliwa na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Yohana 10:10 tunaona mwivi anavyokuja. Yeye kazi yake ni haribu tu, achinje, auwe. Kazi yake tu ateketeze. Lakini Mungu wetu kazi yake ni kuhakikisha tuko salama ili tuendelee kuufurahia ule wokovu tulioko nao. Lakini tunakuwa salama na kuendelea kuufurahia kama tutageuka, kama tutakubali kumgeukia Bwana, kama tutakubali kumtazama yeye, kama tukakubali kumwangalia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwasoma wana wa Israeli kwenye kitabu cha Hesabu, unaona kwamba kuna sura ile inazungumzia habari ya yule nyoka, nyoka ya shaba.
Wale wana wa Israeli walikufa wengi sana. Musa akapata maelekezo kwa Mungu kwamba amwandae nyoka wa shaba amtundike. Kila atakayemwangalia atapona. Kila atakayemtazama atakutana na badiliko. Kila atakayemtazama ataishi. Kila atakayemtazama atakuwa salama. Lakini kama mtu hajamtazama yeye, ina maana atakufa, ataangamia. Na kama Mungu anafurahia wokovu wetu, hata tunapopitia kwenye changamoto yuko pamoja nasi kutuhakikisha kwamba tunakaa katika nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja nasi. Wana wa Israeli Mungu yuko pamoja nao. Lakini anachotazama kwao ni wakubali tu kugeuka. Ni wakubali kugeuka. Unapokuwa kwenye magumu, Mungu yuko pamoja na wewe. Wala hakulazimishi kugeuka. Ni anatazamia wewe ukusudie. Wewe uweke nia thabiti ya kugeuka. Ukishageuka hayo yote mwachie, atafanya. Ukishageuka ni kazi yake kutenda. Ukishageuka ni kazi yake kushughulika na maisha yako, kwa sababu umekubali kutii na kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Ili adui asiibe vile vitu vya kiungu ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo anafurahia wokovu wetu. Anafurahia wokovu wetu. Ndio maana anatuangalia siku hadi siku, ili tubaki kwenye nafasi, ili tusikengeuke. Anafurahia wokovu wetu. Kwa hiyo tukubali kugeuka. Lakini jambo lingine kwa nini tugeuke? Anatuita kumwangalia ili atuokoe. Anatuita kumwangalia ili atuokoe. Kwa hiyo Mungu anapaza sauti kuita, geuka. Anapaza sauti kuita, geuka. Sasa unapogeuka na kumwangalia, anakuokoa, anakutoa katika uharibifu, anakutoa katika maangamizi, kwa sababu anataka uwe salama. Kwa hiyo kubali anapoita, kubali kusikia mwito wake, kubali kugeuka anapokuita, ili uwe salama, ili akuokoe akutoe kwenye maangamizi, ili akuokoe akutoe kwenye uharibifu, ili uwe salama. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukubali kugeuka. Anatuita tumwangalie ili atuokoe. Na amekwisha kutuambia kama kungekuwa hakuna badiliko, kama kungekuwa hakuna chochote huko anakotuambia tugeukie, asingetuita. Kwa hiyo anatoa mwito, sio tena, sio kwa siri, waziwazi. Anaita waziwazi. Atoi kwa siri mwito wake. Anatoa waziwazi ili tuuendee, ili tumgeukie, kwa sababu anajua huko ambako anatuitia kuna nini ambavyo anataka tuwe navyo. Kuna nini ambavyo anataka watoto wake wawe navyo. Kwa hiyo mwito wake sio bure katika maisha yetu. Anapotuita ipo faida katika maisha yetu. Anapotuambia tumgeukie yeye, anajua kuna kitu cha kipekee ambacho tutakutana nacho. Kuna wokovu mkamilifu tutakutana nao. Kuna badiliko litatokea. Ndio maana unapoiendea njia ya uharibifu wakati mwingine, unaposikia Roho Mtakatifu anakuambia geuka, ina maana amekuokoa kwenye uharibifu, amekutoa huko. Amekuokoa. Ile dhoruba iliyokuwa ikupate haikupati tena, kwa sababu amekuita, amekutoa kwenye huo uharibifu. Anataka uwe salama. Kwa hiyo usiwe mkaidi anapoita, usiwe mkaidi anapozungumza na wewe, kwa sababu ni kwa faida yako binafsi, ni kwa ajili yako, ni kwa manufaa yako, ni kwa manufaa yako na vizazi vyako anapoita. Kwa sababu utakapokataa kugeuka na kwenda sawa sawa na mapenzi yake, vizazi vyako vitapita kwenye hali ngumu, vitapita kwenye hali mbaya. Kidonda upona, kovu ubaki. Ni kweli utatubu, Mungu atakurehemu, lakini kovu limebaki. Jeraha limepona, lakini kovu limebaki. Lakini ningeisikia sauti na kuamua kugeuka kikamilifu, angeniokoa na nikawa salama mbali na uharibifu, nikawa salama. Watu wakaufurahia wokovu wangu na mimi pia nikaufurahia wokovu wangu, kwa sababu ya mwito wake anaotaka nigeuke ili niendelee kufurahia Wokovu nilio nao. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani ya kumtazama? Anatuambia tugeuke. Je, ni kwa namna gani naweza kumtazama? Kwa namna gani naweza kumtazama huyu Bwana niliyemgeukia? Jambo la kwanza, kuchagua kuamua, kuchagua kuamini kuliko hali au mazingira ulionayo. Kuchagua kuamini kuliko hali unayopitia au mazingira ulionayo. Wapendwa, hali inaweza kubadilika, lakini Mungu wetu habadiliki. Yeye ni yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Sisi tunaweza kubadilika, lakini yeye habadiliki. Sasa anapotuambia namna ya kumtazama yeye, ni anataka tuweke imani yetu kwake kuliko hali tulizonazo, kuliko mazingira tulionayo, kuliko matatizo tulionayo. Tuweke tegemeo letu kwake, kwa sababu ahadi zake ni kweli na ni za milele. Ahadi zake ni kweli, na tukiamua kugeukia zinatupata kihakika, zinatupata kabisa. Kwa hiyo yeye hatishwi na mazingira. Upo kwenye mazingira magumu, hatishwi na mazingira. Akisema atakubariki kwenye mazingira hayo hayo magumu, atakubariki. Akisema atakuinua kwenye mazingira hayo hayo magumu, atakuinua. Akisema utapona katika mazingira hayo hayo magumu, utapona. Ni mpaka ugeuke. Kwa hiyo hali isikutishe, mazingira yasikutishe. Wewe kusudia tu kugeuka. Wewe kusudia tu kumtazama Bwana, ndiye atakayeleta badiliko la kweli katika hali unayopitia. Juzi hapa mchungaji alikuwa akisema habari ya jinsi alivyokuwa aliuguaga tatizo moja. Akasema jamani, mtu kuumwa hernia ni tatizo gumu sana, linaweza kumpeleka mtu. Na kwa sababu mimi ndo niko karibu naye sana, nilikuwa naliona tatizo gumu. Naliona vizuri jinsi anavyoteseka. Lakini mwenzangu ameamua kugeuka na kumwangalia Bwana. Ila mimi bado nina wasiwasi kwa sababu nina historia. Kama vile wewe una wasiwasi kwa sababu una mahistoria mengi ya ugonjwa ulioko nao, au una historia nyingi za tatizo unalopitia ulilonalo. Kwa hiyo historia inakufanya ushindwe kumwamini Mungu kikamilifu. Historia ya ukoo, historia ya nini, ya chochote kile ulichonacho kinakufanya unashindwa kumwamini Bwana, kumwangalia kikamilifu. Sasa mimi nikawa na shinikiza tu, aisee, nenda hospitali. Mimi siendi. Wanaume unajua mimi nawazaga ni waoga kwenda hospitali. Kwanza nawazaga kwamba wanaogopa sindano. Poleni wanaume, samahani. Ni wagumu kwenda hospitali. Sasa mimi nang'ang'ana kwa sababu najua kwenda hospitali ni mgumu. Nenda hospitali bwana, nenda hospitali bwana, utapata msaada. Mazingira yangu ndo yanayoniambia hivyo kwamba kule ndo kwenye msaada, lakini mazingira yake yamemwambia mgeukie Bwana. Usiku mzima yeye ni kuimba nyimbo, usiku mzima yeye ni kusoma neno, usiku mzima yeye ni kumtafakari Bwana. Mimi saa ingine hata siwezi hivyo. Mimi naliangalia tatizo hata wakati wa kuimba hizo nyimbo, sina. Naambia, wewe acha ukorofi, nenda hospitali. Nenda hospitali, acha ukorofi. Nikaona kama anakuwa mkaidi, nikaona kama anielewi, nikatafuta namba za simu za ndugu zake nikawapigia. Aise, ndugu yenu ni mgonjwa, akifa huku msije mkaniambia sikuwaambia. Nimemwambia aende hospitali amekataa. Ninaomba mtume mtu huko asafiri ili aje amshawishi aende hospitali. Wakapiga simu wakampigia. Walivyompigia anaongea kishujaa, wakasema huyu ndo mgonjwa sasa. Mbona anaongea vizuri? Nikamwambia mbona unanichoma nionekane mbaya, nionekane muongo, wakati kweli unaumwa, kwani unajikaza kuongea hivyo? Si uambie kweli unaumwa, unanifanya mimi nionekane. Wakanipigia wakaniambia, mbona mtu mwenyewe tunaona kama haumwi? Nikamwambia jamani, mimi ndo naishi naye, hali yake ni mbaya, msi mkasema sikuambia. Maana vikao vya Kimeru mimi ninavijua, nimeshawahi kuhudhuria, ninavijua vilivyo vigumu. Ulikuwa wapi nisimamishwe kwenye kikao? Toka ameumwa ndugu yetu amekufa, hatuna taarifa. Ulikuwa wapi? Naombeni huyo mke wake asimame hapa mbele ya wazee, alafu nipigwe na faini pale, kama ni fimbo nichapwe. Nikasema vikao vya Kimeru mimi ninavijua jamani, Ninavielewa, sitaki kupelekwa kwenye kikao kama mitume walivyopelekwa mbele ya baraza. Kwa nini ananitafutia kupelekwa mbele ya baraza? Njoo mchukueni mumpeleke hospitali. Lakini mwenzangu kumbe ana siri, ana siri mahali, ana kusudi mahali. Amechagua kumwamini Mungu kuliko hali anayopitia, kuliko mazingira magumu aliyoko nayo, kuliko ile hali. Kwa hiyo yeye ile hali hakuiona kama kitu ambacho ni tishio. Aliona ni kitu ambacho ni kidogo sana mbele za Bwana, anaweza akapona. Lakini mimi naona ni tishio kwa sababu pia alikuwa na semina hapa. Akija kwenye semina, mimi sipo, ni mzazi huko. Namuuliza hali leo ilikuwaje? Akamwambia, yani nimemtafsiria yule mgeni pale, naona kama naanguka. Unajua washirika hawawezi kuelewa. Nilikuwa nimesimama kwenye ile meza na egemea hivi, wanafikiri ni pozi, lakini ni hali mbaya, nasikia kwenye utosi hivi. Inaendelea kuwa tishio kwangu. Anatafsiri, anakalmani, anafanyaje? Akija nyumbani akwambia hali ni mbaya. Yani nilikuwa yani, lakini Bwana ananitia nguvu. Nikasema wewe nenda hospitali, nenda hospitali, au ni sindano tu unaogopa. Lakini siku moja, usiku mmoja, Bwana akamwonekania, Bwana akamshukia. Wakati wimbo unaimba, alikuwa anapenda wimbo ule unaisema all you can do. Alipokuwa ule wimbo ulipokuwa ukiimbwa asubuhi, ananiambia, ananishuhudia, kwa sababu mimi sikuyaona hayo, mimi nililala wapendwa. Mimi nililala, kuna wakati nililala, maana wakati wote siwezi kuwa macho. Nikiwa macho kuna wakati nitakuwa macho kumwangalia alafu nitasinzia. Kwa hiyo malaika alivyokuja mimi sikumuona, nililala. Kwa hiyo malaika akamhudumia. Asubuhi ananipa ushuhuda, na kweli kumtazama amepona, na kweli Bwana amefanya jambo, na kweli Bwana amemponya, na kweli Bwana amemuonekania. Kwa hiyo hali ambayo ilikuwa ni tishio, mazingira ambayo yalikuwa ni tishio kwake hayakuwa tishio, kwa sababu aliamua kumwangalia Bwana, aliamua kumgeukia Bwana. Mazingira yatakuweza, hali itakuweza kama umeamua kufanya yawe tishio katika maisha yako na usimwangalie Bwana. Kubali kumwangalia Bwana, kubali kumgeukia Bwana. Uchumi unaweza ukawa tishio kama umekataa kugeuka na kumwangalia Bwana atoae kanuni za kiuchumi. Geuka na umwangalie Bwana akupe kanuni ili uchumi wako uendelee kuwa vizuri. Yamkini magonjwa, kuna magonjwa uko nayo, geuka mwangalie Bwana, yeye ambaye anaweza yote katika yote. Neno lake ni amina na ni kweli. Ni kweli anaweza, ni kweli amesema atafanya, na ndivyo ilivyo atafanya, ila anakutegemea wewe ugeuke. Anakusudia jambo maalum kwa ajili ya maisha yako. Lakini sisi wakati mwingine ndio tunaosababisha yale mambo yanashindwa kuja kwa wakati, kwa sababu tumekataa kugeuka, kwa sababu ya hali zinatushuhudia, kwa sababu ya mazingira yanatuambia hapana. Mazingira yanakuambia hapana. Mazingira yanakuambia hapana. Hali inakuambia no. Hali inakupa na historia. Unamkumbuka mjomba wako wewe? Unamkumbuka mjomba wako, unamkumbuka bibi yako, bibi kizaa baba, kizaa baba, unamkumbuka. Si ulipata historia yake? Tishio linaendelea kuongezeka, tishio linaendelea kuongezeka, matokeo yake unaingia katika uharibifu kikamilifu. Lakini ukigeuka na kukusudia kumwangalia Bwana, iwe ni mazingira ya namna gani ile, iwe ni hali ya namna gani ile, Bwana atatokeza njia usipoijua. Bwana atatokeza mlango kwa sababu tu nimekusudia kusimama katika nafasi yangu, nimekusudia kukaa katika mstari wangu, nimekusudia kumwangalia Bwana. Hata kama nimekushauri kwamba mwangalie Bwana na ukakataa kugeuka, Bwana hafanyi chochote. Nitakushauri, utakubali, utaniitikia pale nikiondoka. Ukiamua kutokugeuka, hakuna badiliko litatokea. Kwa hiyo Bwana anataka ugeuke. Kuna mambo hata kaa afanye mpaka wewe ukubali kugeuka. Kuna vitu hata kaa afanye mpaka wewe ukubali kugeuka. Na unapokubali, ina maana sasa nimekwisha kuamua kwamba tegemeo langu ni kwa Bwana, nimejiachia kikamilifu kwake. Ninapojiachia kikamilifu kwake, naye ndipo anaingia anafanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usijifariji kwa maneno ya kujifariji tu. Amua kugeuka. Amua kugeuka. Amua kugeuka. Na siku hizi wa mwaka katika neno, mwaka katika utendaji, tulianza mwaka katika neno, mwaka katika utendaji. Wengi tunajifariji kwa maandiko. Tuna maandiko ya kusimamia hata udhaifu. Tuna maandiko ya kusimamia. Tuna maandiko. Hata mimi yamkini wakati mwingine nimesimamia sana maandiko. Wakati mwingine hata Glory yamkini ananicheka, maana nikiwa naye hospitali ananipigisha mazoezi nijifungue naimba, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Namwambia Bwana mkubwa, zoezi nimefanya usiku kucha lakini sioni matokeo. Bwana mkubwa, nashindwa kuomba, naimba tu. Bwana ananiangalia, Bwana mkubwa, na maandiko tena. Najifariji kwa maandiko. Na wewe yamkini kuna maandiko unajifariji nayo, unashindwa kugeuka, unakataa kugeuka, unasimamia maandiko ambayo kwako uishi hata hilo andiko. Tusijifariji kwa maandiko. Wakati napewa kuhubiri mimi, wakati Roho wa Bwana anasema na mimi, wakati kabla sijapewa kuhubiri, kwa sababu niliona kwamba nitapewa kuhubiri, nilisikia kabisa hii. Nilipata maandiko ya kujitetea wewe. Nikasema sasa Bwana unasema na mimi kwa habari ya kuhubiri. Hii si kujitakia ufalme kama wana wa Israeli kweli walivyojitakia. Nikajipa maandiko, ninamwambiaje Karungi kwamba nipe hiyo nafasi? Ninajitakia ufalme kama wana wa Israeli walivyojitakia. Nikasema no, siwezi kujitakia. Ikaja tena msukumo mkubwa, nikachukua simu nikaandika message, Karungi mimi ndo mhubiri wa hiyo siku. Nikaifuta, nikasema sijitaki ufalme. Sijitaki ufalme. Nina maandiko ya kusimamia mengi. Siku moja wakati mchungaji anahubiri kwenye semina tuliokuwa nayo, wakati anahubiri, badala mimi nimsikilize, mzigo umekuwa mkubwa, sauti imekuwa kubwa kwamba utahubiri. Nikageuka pale anafundisha, lakini mimi napambana na Bwana kama Gideoni na malaika. Niko pale ninamwambia Bwana, ni kwa namna gani? Mbona kama najitakia ufalme unaniambia nimwambie Karungi? Simwambii mimi, hapana. Hapana Bwana, najifariji kwa maandiko, sitaki kugeuka. Nikajifariji, nikamaliza. Hali ikawa mbaya, anahubiri mimi ajui ninakumbana na nini. Nikamwambia Bwana ni rehemu, nisamehe. Na kama ni wewe Bwana unasema nitahubiri, simwambii Karungi, lithibitishe wewe, nitajua ni wewe. Nikamaliza kazi, nikaanza kusoma andiko kuandaa ujumbe. Jumapili nikawa nampa shuhuda mchungaji na watu wengine, nikamwambia mimi mbona Mungu anasema na mimi nitahubiri Jumapili, lakini naona kama ni kujitakia ufalme. Nakataa kugeuka, nakuwa na wasiwasi na wasiwasi na wasiwasi. Siku nafika hapa Karungi ananiambia mhubiri wa Jumapili ni wewe. Mungu, kumbe nilikuwa sijitakii ufalme. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunapitia pagumu, Roho wa Bwana anasema, lakini tunahisi ni akili zetu. Tunashindwa kugeuka, tunahisi ni akili zetu. Tunashindwa kumwelekea Bwana, tunahisi ni akili zetu, mpaka magumu yanatukuta. Na hapa mchungaji alikwisha kusema Bwana hawezi kuelekeza kwenye kitu kibaya. Ukisikia Roho wa Bwana anakuambia ni kitu chema, kitendee kazi. Lakini kama ni kitu kibaya, hicho ni shetani. Na mimi nikawaza, kitu kuhubiri si kitu chema, lakini najitakiaje ufalme? Kwa hiyo tusijifariji kwa maandiko na kuacha kugeuka. Tukubali kugeuka na kumwangalia Bwana kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ishinde hali unayopitia, shinda tishio unalopitia, shinda mazingira unayopitia. Lakini jambo lingine, chagua toba kuliko heshima bandia. Chagua toba kuliko heshima bandia. Namna ya kugeuka vizuri, chagua toba kuliko heshima bandia. Ni kweli umekosea, ni kweli umeharibu, lakini kubali, Bwana nimeharibu, Bwana nimekosea, ninatubu, nirehemu Bwana ili nirudie kwenye nafasi vizuri. Kwa sababu ninapoacha kutubu, ninapoacha kuchagua toba, usifikiri tatizo litaondoka. Mbele za watu nitakuwa salama, mbele za watu nitaonekana vizuri, lakini mbele za Mungu kuna dosari. Mbele za Mungu kuna kitu cha tofauti.
Mbele za Mungu hakutazami kama watu wanavyokuona. Mbele za Mungu hakutazami kama heshima yako ilivyo mbele za watu wengine. Mungu anaona bado ni mchafu kwa sababu hujachagua toba, unakubali heshima. Mimi nikaseme nidhalilike mimi? No. Nionekane mimi ndo mdhambi sana. Ni bora aibu ya siku moja lakini ukaupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bora aibu ya siku moja lakini ukapata uzima wa milele. Kwa hiyo kubali toba, kubali kuwajibikia makosa yako, kubali kuyashughulikia makosa yako, kubali kuyashughulikia. Achana na dhambi za siri, achana na vificho, achana na vitu vya siri ambavyo vinakutoa kwenye kusudi la Mungu, ambavyo vinakuletea matatizo dhidi ya matatizo na matatizo. Kubali kutubu. Nenda kwenye madhabahu ya Bwana, mwambie Bwana nimezingua. Maana yeye ni wa rehema. Maana yeye atakurehemu. Maana yeye atakusamehe. Malizana na Bwana ili uwe salama. Malizana na Bwana ili uwe salama. Mgeukie Bwana umalizane naye. Nenda mbele zake kwa toba. Daudi akuchagua heshima pamoja na ufalme wake. Akuchagua heshima. Ametenda dhambi na anajua yeye na aliyetenda naye dhambi. Nabii anakuja anamwambia, ilikuwa malizane tu na nabii pale, hey, hivi na hivi basi. Lakini anamwambia utapita hivi na hivi, anageuka. Hakuwa mtu wa kujitetea. Uliniona Nathan, uliniona. Unasema nimezini na mke wa Uria, uliniona. Ulinipeleka wewe. Uliniona. Hakuwa na hayo. Alikubali toba pamoja na ufalme wake. Anavaa mavazi ya magunia, anagaragara huko chini. Watu wasema mfalme yuko kwenye wakati mgumu. Hakujali hayo. Nyie nione mtakavyoniona, lakini mimi nataka Mungu anione kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo chagua toba, Mungu akuone kwa namna ya tofauti. Watu wakuone watakavyokuona utakapotubu ile tatizo uliloko nalo. Wakuone ni kwa kitambo tu, lakini Bwana anakusudi na anakuona kwa mtazamo mwingine kwa sababu umechagua toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua toba. Usiweke maandiko ya kujitetea. Nimemwambia anisamee, ananipa na adhabu. Kwani Mungu alikuja kwa ajili yake tu, alikuja pia kwa ajili ya wenye dhambi. Na maandiko ya kusimamia. Ndio, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, lakini akai nao, anataka utubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tubia uovu wako, tubia yale ambaye yanakuzinga kwa upesi, ili urudi kwenye nafasi ya Mungu kikamilifu. Jambo lingine, kuziangalia sheria zake katika neno lake ili kupata nuru na mwelekeo. Kuziangalia sheria zake katika neno lake ili kupata nuru na mwelekeo. Zaburi ya 119 mstari wa 105 tunaona neno la Bwana ni taa. Kwa hiyo tunapokana neno, tunapoliweka ndani, linafanyika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuziangalie sheria zake katika neno lake ili kupata nuru na mwelekeo. Na sheria zake zipo katika maandiko matakatifu. Tuna kitabu cha maelekezo. Kitabu cha maelekezo ni Biblia. Kwa hiyo ninapookoka lazima nizingatie kukisoma hiki kitabu cha maelekezo ili nisiende kinyume na hayo maelekezo ya Mungu. Ninaweza nikaenda kinyume kwa sababu siyajui, siyasomi. Lakini nikiyasoma nitaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima nichague kukijua hiki kitabu cha maelekezo ili niweze kukiishi. Zingatia sheria zake katika neno lake ili kupata nuru na mwelekeo. Na katika mwaka huu wa neno, katika utendaji, lazima litende kazi kulingana na vile unavyolifahamu. Neno usilolijua haliwezi kuleta mabadiliko. Neno usilolifahamu haliwezi kuleta mabadiliko ndani yako. Kwa hiyo ili lilete mabadiliko, ni lazima nikusudie kulijua hilo neno. Ni lazima nikusudie kuzingatia hilo neno. Sheria zake zinasemaje? Maana anatuambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke moyoni mwako. Kitafakari usiku na mchana kitabu cha Torati. Je, umetafakari nini mbele za Bwana? Umetafakari nini katika maisha yako ambacho kinasababisha Torati ishindwe kushika nafasi ndani ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Asubuhi niliwaambia kwenye darasa langu kwamba kadri unaposogea karibu na Mungu, Kadri unapolisoma neno la Mungu, kuna vitu vinatoka kwenye maisha yako, kuna vitu vinaondoka. Kuna vitu vinaondoka. Tupo katika ulimwengu, kuna vitu ambavyo vinaingia ambavyo hatukutarajia viingie. Na nikawapa mfano, nikawaambia yamkini unasafiri kwenye gari, wameweka yale mapicha yao, manyimbo yao yanaimba, na mimi nipo kwenye gari, si utasikia? Unashangaa uko nyumbani unaosha vyombo, wimbo unakuja, nani kamwaga pombe yangu? Nani kamwaga pombe yangu? Unaimba kwenye akili, unaimba tu kwa sababu si nilisikia. Unaimba, unaimba. Sasa vitu hivyo ili viondoke, ni neno la Bwana kuingia ndani, hivyo inaondoka hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kadri unavyoliongeza neno la Mungu kwa wingi ndani yako, kuna vitu vinaondoka. Kadri unapoliongeza neno la Mungu kwa wingi ndani yako, ukipiga magoti mbele za Mungu ukaomba, kuna mawazo fulani ya mtawanyiko hayawezi kukujilia. Utajikuta flow yako mbele za Mungu inakwenda kikamilifu. Huwezi kuwaza hapa wakati tunaomba unasema, Mungu wangu, sikukuu imekaribia, ile nguo sijashona, fundi atakuwa amejaribu nini? Asante Bwana. Unaomba, lakini kuna maombi mengine, kuna vitu vingine vinaendelea ndani. Hivyo vitu vinaondolewaga na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo vitu vinaondolewaga na neno. Huwezi kukaa karibu na neno na usifanane nalo. Lazima utafanana nalo. Lazima utakuwa kama lenyewe. Ndio maana Petro alipokuwa karibu na Yesu alifanana na Yesu. Na sisi tunapokuwa karibu na Mungu, tunapokuwa karibu na neno lake, lazima tufanane nalo. Lazima tuwe kama neno linavyosema. Lazima mbadiliko uonekane, mgeuko wa kweli uonekane, tuonekane ya hakika tumekusudia kumtazama Bwana, tumekusudia kumwangalia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenda kumalizia, nikwende haraka, matokeo. Matokeo. Unapogeuka kuna matokeo gani? Matokeo. Wokovu wa kweli. Wokovu wa kweli. Hiyo Isaya 45:22 tunaona wokovu wa kweli unatokea. Niangalieni mimi mkaokolewe. Kwamba ninapomwangalia nikakubali, ninaokolewa. Wokovu wa kweli unatokea. Maana yeye ni Mungu. Kwa hiyo wokovu wa kweli unatokea. Kumtazama Yesu kunafanya tujisikie jinsi tulivyo na kumruhusu atusafishe. Wokovu wa kweli unatokea kwa sababu tumeamua kumtazama na tumempa nafasi atusafishe. Tumekubali atuoshe. Tumekubali atusafishe ili tuweze kuwa safi wakati wote. Lakini jambo lingine, uhuru kamili wa ndani unatokea. Uhuru kamili wa ndani unatokea tunapokubali kumtazama Yesu. Hatia zinaondoka, vifungo vinafunguka, hofu zinaondoka, mashaka yanaondoka, wasiwasi unaondoka na usalama mkamilifu unaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ninakuwa salama. Uhuru wa kweli ninaupata kwa sababu ndani kuna usalama. Hofu inaondoka, mashaka yanaondoka kwa sababu nimeamua kumtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukavipoteza, lakini kwa sababu unamtazama Yesu, umeamua kumgeukia, unasikia amani ya kweli ndani. Unasikia furaha ya kweli ndani. Wala usikii majuto kwa kupoteza kile kitu. Wala usikii shida kwa kupoteza kile kitu. Kwa sababu umekusudia kumtazama Yesu. Yamkini Bwana alijua iko kitu ungeendelea kuwa nacho kingekutoa kwenye kusudi. Jambo lingine, kusudi lililopotea linarejeshwa. Matokeo, kusudi lililopotea linarejeshwa. Heshima na tumaini jipya linatokea. Kusudi lililopotea linarejeshwa. Heshima na tumaini jipya linatokea. Kusudi lililopotea linarejeshwa. Mordekai na watu wake walipoamua kumtazama Bwana kwa sababu ya tishio lililokuwa mbele yao kwamba Wayahudi wote wanatakiwa kuangamia, saini zimekwisha kutolewa, barua zimekwisha kupitishwa. Kwa hiyo kinachofuata hapo ni hao kuangamizwa.
Lakini walipokusudia kumtazama Bwana, heshima ilirejeshwa, tumaini jipya lilionekana. Walipokusudia kumtafuta Bwana, tumaini jipya lilitokea, heshima ilirejeshwa, wakawa kama Bwana alivyokusudia. Kwa hiyo na sisi tunapokusudia kurejea, kwenye uhusiano wetu na Baba, heshima inaonekana, heshima inatokea, kusudi jipya linazaliwa katika maisha yetu, na Mungu anatutumia kwa viwango vingine vikamilifu, kwa viwango vipya zaidi, tofauti na viwango ambavyo tulikuwa navyo kabla hatujamrejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitoe wito mchana wa leo, kusudia kurejea kwa Bwana, kusudia kumwangalia Bwana ili ile heshima irejee, ili kile kibali kirejee. Yamkini wakati mwingine unajiuliza, mbona kibali kinaondoka? Mbona kibali kinapotea? Ni kwa sababu kuna nafasi uliyomwachia adui. Lakini ukaamua kurejea kwa Bwana, urejesho unatokea na kibali kinaonekana, kwa sababu heshima itatangulia, heshima itasema, kibali kitasema kabla wewe hujasema. Kwa hiyo kubali kumrejea Bwana. Lakini jambo lingine la mwisho ni amani ya kweli isiyotikisika inazaliwa. Amani ya kweli isiyotikisika inazaliwa. Amani ya kweli isiyotikisika inazaliwa. Katika Wafilipi 4:7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya kweli inazaliwa. Amani ya kweli inatokea kwa sababu ya ule mgeuko uliamua kumgeukia Bwana kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui Bwana ana nini na mtu mmoja mchana wa leo, maana anatuambia tugeuke, kwa sababu tunapogeuka heshima ya kweli inatokea, wala hakuna machanganyo yatakayoingilia. Heshima inatokea pale ambapo tunatakiwa kupiganiwa naye, atatupigania hata kabla sisi hatujajitetea, hatujasema. Hatutahitaji tuseme, hatutahitaji tujitetee, bali yeye atasimama na kutuandalia njia. Yeye atasimama na kusema kwa niaba yetu tunapomgeukia. Ile hali ambayo ni tishio katika maisha yetu, yale mazingira ambayo ni tishio katika maisha yetu, tunapokubali kugeuka na kumwangalia yeye Bwana, uzima mkamilifu utatokea, hali itabadilishwa na itakuja nyakati za furaha na kuchangamka mbele za Bwana. Hebu simama mahali ulipo mchana wa leo, tupate kumwambia Bwana, tupate kumwambia Bwana. Sijui ni mtu gani anapitia katika wakati mgumu. Yamkini unapitia wakati mgumu kama Gideoni akajificha. Yamkini unapitia wakati mgumu kama wana wa Israeli walivyojificha. Yamkini Bwana amekwisha kukupa maelekezo, lakini unajiuliza ni kwa namna gani nitayatendea kazi haya maelekezo. Jibu ni moja, rudi kwa Bwana aliyekupa maelekezo, maana anajua ni kwa namna gani haya maelekezo yanatakiwa yafanyike. Kwa sababu unaporudi kwake na kumuuliza, yeye anatoa njia, yeye anatoa jawabu, yeye anatoa majibu. Rudi kwa Bwana, anakupa maelekezo. Gideoni alirudi kwa Bwana akafanya mahojiano naye ili ajue kweli ni Bwana ameniambia, ni kweli Bwana anasema na mimi. Yamkini sasa nimeshindwa kwenda mchana, lakini je usiku si kuna wakati naweza nikafanya? Kuna mbinu mbadala Bwana anaweza akanipa. Gideoni akapokea mbinu mbadala, akaiangamiza miungu, akaangamiza matishio yote, wakawa salama. Ile tishio uliloko nalo limefanyika kuwa Mungu, linakufanya usiwe salama, lakini Bwana ana njia ambaye ataitumia na wewe ukaitumia ili tishio liondoke na ukabaki salama. Lakini kusudia kugeuka. Unapogeuka mwangalie Bwana, usiangalie mambo yako, mwangalie Bwana. Karabasaya yekeribashatarabosaya okoriabashatarabasiririkai. Wapo watu ambao wanapitia mambo magumu katika maisha yao, lakini hawajui wafanyaje. Lakini mchana wa leo Bwana amekupa jibu ya namna ya kufanya. Hebu kama yupo mtu wa namna hiyo aje mahali hapa mbele tupate kuomba naye. Karabasika yekeribashandorobobosa. Umelisikia neno la Bwana kwa undani zaidi.
Jinsi anavyosema tugeuke, jinsi anavyotoa maagizo, jinsi anavyosema tugeuke. Yakati mwingine umeshindwa kugeuka, magumu yalipotokea ukarudi kuwa na msiba na manunguniko, ukarudi kuwa kuteseka kwa sababu unajilaumu. Yamkini ningemsikia Bwana haya yasingetokea, lakini Bwana anataka ugeuke mchana wa leo, maana unapogeuka, anaposema utageuka kikamilifu na wala magumu hayatatokea. Karabasika yekeriboshatarabasiririka yamarikoriamashatarabasiririka keriamashandorobobosai yakatarabosiririkoriamasakaya yakaraboshiririkai karabasika. Ninajua ya kwamba mmelisikia neno la Bwana kwa wingi. Yako mambo ya siri ambayo unayafanya na yamekuwa tishio ya wewe kutokuendelea vizuri kiroho, na yamekuwa tishio katika mambo yako, yamekuwa tishio ambaye yanafanya mabadiliko yatokee katika nyanja mbalimbali kwa sababu ya yale mambo ya siri unayafanya. Lakini Bwana anasema geuka, rejea mbele zake kwa toba, achana na heshima bandia, rejea kwake, rejea kwake. Karabashirikai. Nimwombe mchungaji aweze kutuingiza kwenye maombi haya. Yokoribashataraba.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tumaini jingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, nataka nikae na wewe, wewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu, mimi sina mwingine.
When my spirit is weak and I cannot go on, your mercy reminds me that I still belong. Your word is my life. When my spirit is weak